Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wageni waalikwa, itakumbuka kwamba kabla ya leseni hizi mbili zinazotolewa leo, nchi yetu ilikuwa ina leseni 19 za uchimbaji mkubwa wa madini na leseni za viwanda vya usafishaji madini 6. Hivyo kutolewa kwa leseni hizi kunakwenda kuongeza idadi ya leseni za uchimbaji mkubwa na kufikia 20 na leseni za viwanda vya usafishaji wa madini kufikia leseni 7. Ndugu wageni waalikwa, kampuni ya Nyati Mineral Sands Limited ni kampuni ya ubia baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye umiliki wa hisa asilimia 16 na kampuni ya Strandline Resources Limited ya Australia yenye umiliki wa asilimia 84. Nimeelezwa kuwa kabla ya kutolewa kwa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini wa kampuni ya Nyati katika eneo la Tajiri, wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, kampuni ya Strandline Resources Limited kupitia kampuni tanzu ya Jacana Resources ilianza utafiti katika eneo hilo kupitia leseni ya utafiti madini yenye namba PL 7321/2011 ya mwaka 2011 na walihitimisha kazi hiyo mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, katika shughuli ya utafutaji wa madini iliyofanywa na kampuni tanzu ya Jacana Resources ilibaini kuwa eneo la Tajiri lina kiasi cha takribani tani milioni 268 za mashapo ya madini ya heavy mineral sands, ikijumuisha tani milioni 74 za mashapo yaliyothibitika, yani measured resources. Na tarehe 5 Novemba mwaka 2022 kampuni ya Jacana Resources Tanzania Limited iliwasilisha ombi ya leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini, yani Special Mining License, ambalo ombi hilo lilisajiliwa kwa namba ya SML mkwaju 00603/2020 ikiwa na lengo na madhumuni ya uchimbaji wa madini ya heavy mineral sands katika eneo la Tajiri, wilaya ya Pangani, katika mkoa wa Tanga. Ndugu wageni waalikwa, baada ya kukamilika kwa majadiliano baina ya kampuni mama ya Strandline na serikali, yani hapo Disemba 2021 iliundwa kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited, na hivyo kwa mujibu wa makubaliano, ombi la kampuni ya Jacana Resources liliondolewa na kuombwa tena tarehe 24 Mei mwaka 2022 kupitia kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited. Eneo lililoombewa leseni lina ukubwa wa kilomita za mraba 34 na kwa kulingana na taarifa ya mashapo yaliyobainika uhai wa mradi unakadiriwa kuwa ni miaka 23. Ndugu wageni waalikwa, nimeelezwa pia kuwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 127.7 zitawekezwa katika mradi huu na mradi utaanza kuzalisha faida baada ya miaka 4 na miezi 6. Aidha, kutokana na uwekezaji huu kutakuwa na manufaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali kukusanya mapato takribani dola za Marekani milioni 437 kutokana na gawio la hisa za serikali, kodi na tozo mbalimbali. Lakini pia zitapatikana ajira za moja kwa moja 150 ikijumuisha ajira 140 za Watanzania na 10 za wageni. Lakini pia kutaongezeka kwa fursa ya biashara, kuimarika kwa hali ya uchumi na ustawi wa jamii kutokana na uwepo wa miradi ya huduma za jamii zitakazotolewa kupitia utaratibu wa corporate social responsibility. Ndugu wageni waalikwa, uchenjuaji wa makanikia ya heavy mineral sands utazalisha madini kama vile zircon, rutile, garnet, monazite na ilmenite. Madini ya heavy mineral sands hutumika kutengeneza mapambo, vifaa tiba, vifaa vya nyuklia, injini za ndege, saa, simu, kompyuta mpakato na vyungu vya kuyeyushia metali, yani crucibles. Soko kubwa la madini haya kwa sasa ni katika nchi za Marekani, China, Japan, Korea, India na Afrika ya Kusini. Ndugu wageni waalikwa, jana nilipata nafasi ya kukutana na uongozi wa kampuni ya Nyati Mineral Sands na niliwapa maelekezo ambayo naomba niyarudie mbele ya umma. La kwanza ni kuhakikisha fidia za wananchi wa wilaya ya Pangani, eneo la mradi, zinalipwa kwa wakati na kwa kufuata taratibu zote za sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Maelekezo ya pili yalikuwa ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Pangani ambao tutawahamisha katika eneo lao, ambao walikuwa ni wavuvi na wakulima, wapate nafasi ya kuufikia ukanda wa pwani kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Uwepo wa mradi usikwamishe maisha ya kawaida ya wananchi. Mnafahamu katika mradi wenu mtachukua eneo la kilomita 15 za ukanda wa pwani na tutawahamisha wananchi, lakini lazima wananchi wa Tanga wapate nafasi ya kuifikia bahari. Kwa lazima mweke utaratibu mzuri kwamba kuna accessibility ya wananchi kwenda katika kuendelea na shughuli zao zingine. La tatu ni kukidhi mahitaji ya sheria ya leseni kubwa ya kuwataka kuanza kazi ndani ya miezi 18. Hili ni eneo muhimu na tumekuwa na wawekezaji wengi, lakini shughuli nyingi hazijaanza na sababu zimekuwa nyingi. Kwenu niliwaambia jana ya kwamba mnafahamu leseni hii mliomba muda mrefu. Mheshimiwa Rais kupitia baraza la mawaziri wametoa idhini tutoe leseni, lazima mkafanye kazi ndani ya muda ambao sheria imesema. Kwa hayo ndio alikuwa maagizo ambayo tuliyatoa na nimependa niyarudie hapa kwenu. Kwa upande wa Tembo Nickel, kwenye leseni ya kiwanda cha usafishaji wa madini, ni kiwanda ambacho kitamilikiwa na kampuni ya Tembo Nickel Refining Limited ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation Limited ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Lifezone Nickel ya Uingereza. Ndugu wageni waalikwa, vile vile nimeelezwa kwamba takriban kiasi cha dola za Marekani milioni 500 zitawekezwa katika kiwanda hicho kitakachotumia teknolojia ya hydrometallurgy ikiwa ni mbadala wa teknolojia ya uyeyushaji, yani smelting, na hivyo kuwa na gharama nafuu za uendeshaji na uzalishaji bora wa metali baada ya uchakataji. Aidha, kwa kupitia teknolojia hii, makinikia yatakayozalishwa kwa njia ya flotation katika mgodi wa Kabanga na mingine yataweza kuchakatwa na kuzalisha metali zenye ubora wa asilimia 99.9. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonifuatilia, moja ya mradi unaokwenda kuacha alama kubwa katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mradi huu wa usafishaji wa madini pale Buzwagi, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga, kwa sababu moja kubwa: makinikia tutakayoyatoa Ngara yakipelekwa pale Kahama, zile copper cathodes na bidhaa ya mwisho ambayo itatoka ikipelekwa kwa manufacturer wa betri za magari ya umeme, inaingizwa moja kwa moja kwenye betri, hakuna uchakataji mwingine wowote. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuongeza thamani ya madini yetu, kutoa final product kwenda kwenye utumiaji moja kwa moja. Ni mafanikio makubwa sana sana ndani ya kipindi cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia ujenzi wa kiwanda hichi cha Multimetal Refinery naamini itakuwa ni utatuzi wa changamoto iliyokuwepo kwa wachimbaji wa madini nchini kulazimika kusafirisha makinikia ya metali kwenda kwenye viwanda vya nje ya nchi kwa ajili ya uchakataji ili kupata zao la mwisho au kuuza madini katika hali ya makinikia kwa bei ya chini. Naomba nitoe hamasa kwa wachimbaji wa madini hasa waliokuwa na changamoto ya uchanjuaji na kulazimika kusafirishwa kwa mfumo wa makinikia kuendelea kushirikiana kikamilifu na serikali ili kuhakikisha jambo hili la kipekee linatimia na linabaki kuwa alama ya ushindi katika usimamizi wa sekta ya madini, kwa kuwa Watanzania Ndio wanufaika wa kwanza kabisa. Nirejee tena, bahati nzuri ndugu yangu Melchior huko hapa wa kampuni ya Twiga na kampuni ya Barrick, ambao pale awali tulikuwa tuna mradi Kahama wa uchimbaji wa Buzwagi. Mgodi wa Buzwagi umefungwa, na baada ya kufungwa umeleta athari kubwa ya kiuchumi kwa wilaya ya Kahama na wananchi wa wilaya ya Kahama, na ikapelekea serikali kutoa leseni ya kulitamka eneo lile na kuligazeti eneo la Buzwagi kama ni Buzwagi Special Economic Zone. Halmashauri ya Kahama, kufungwa kwa mgodi wa Buzwagi, wamepoteza mapato ya dola milioni 1.1 ikiwa ni ushuru wa huduma, lakini ajira za wananchi na uchumi wa pale ulidorora. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kulitenga eneo la Buzwagi Special Economic Zone, eneo lile lina uwezo wa kupokea viwanda 100 mbalimbali ikiwemo Multimetal Refinery ya Tembo Nickel. Na ninapozungumza nanyi hivi sasa, katika sekta ya madini peke yake tuna viwanda, tuna makampuni makubwa 8 ambayo yameonyesha nia ya kufanya uwekezaji pale Kahama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kahama yako inakwenda kubadilika. Litakuwa ni kati ya eneo la kimkakati katika mkoa wa Shinyanga na nchi yetu ya Tanzania. Pale hivi sasa tunao kampuni ambao wako tayari kwa uzalishaji wa steel balls, kampuni kutoka China. Tunao kampuni ambao wako tayari kwa ajili ya uzalishaji wa underground wire mesh, wako pale hivi sasa tayari kutoka South Africa. Lakini tunayo kampuni ya East African Conveyors ambao awali wao walikuwa ni wasambazaji wakubwa wa bidhaa kwa kampuni za chini ya Barrick, na Barrick walikuwa wananunua bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Tulifanya majadiliano na Barrick, wakakubali kumshawishi yule mzalishaji wao mkubwa aje ajenge kiwanda Kahama. Kiwanda kimejengwa Kahama na amepatna na Watanzania. Ninavyoongea nanyi hivi sasa, Barrick ananunua bidhaa zake zote hivi sasa za kuhusiana na mambo ya conveyor rollers na belts kutoka Buzwagi Kahama, sio tena nje ya nchi. Na kampuni ya East African Conveyors hivi sasa wameanza kupeleka bidhaa nje ya mipaka ya Tanzania, wanauza mpaka Kongo. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuifanya Buzwagi Special Economic Zone ikawa ni kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za migodini kwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika ya Kati, na linawezekana, tutalisimamia, Mungu atajalia. Amina. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, pamoja na leseni mbili hizi ambazo tutazitoa leo, lakini pia jana tulitoa leseni nyingine ambayo ilisainiwa jana kwa ajili ya mgodi wa Bulyanhulu ambao ni huisho, na leo pia wako hapa, nitawakabidhi leseni yao, kwa hiyo zinaongezeka kuwa leseni tatu. Hii ya mwisho ni renewal ya license ambayo tutaifanya pia hapa. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru sana wote, na niwaombe wataalamu wangu wa Wizara ya Madini, niwaombe kamati ya Bunge na wadau wote tuendelee kushirikiana kuipeleka mbele sekta ya madini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.